Bana, mambo vipi mtazamaji wa Jmtzmedia, kama kawaida kwenye kipindi cha vijana na fursa, leo tuko maeneo ya Ubungo Mawasiliano, tunakuletea fursa ya kipekee kabisa ya kijana mmoja ambaye ana mahiri sana, anafanya kazi zake kwa ubunifu wa hali ya juu. E bana, tunakuletea leo hii exclusive uweze kujifunza, na wewe inaweza kuwa ni funzo kwako, na wewe ukaenda kuapply hii knowledge sehemu nyingine na ukajipatia kipato. E bana, baki na sisi, hii ni Jmtzmedia. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu as Jmtzmedia. Baki na sisi. Anakuletea mgeni wetu huyu hapa bana. Eh bana. Muona vitu vilivyo eh? Basi mwana ngoja kidogo nikisogea kidogo. Eh bana, mambo vipi mzee?
E bwana, kama kawaida mzee.
Hebu tukufahamu kwanza kwa majina kabla hatujaanza kuongelea kitu fursa yetu leo eh. Hebu tukufahamu kwa majina, wewe ni nani, mwenyeji wa wapi?
Mi jina langu naitwa Sam Minyama Nyama, ndo jina
Sam
Sam Minyama Nyama.
ndio jina ambalo unajulikana maeneo haya.
E bwana, hapo wa.
E bana, sasa hebu tufahamu wewe kwanza ni mwenyeji wa wapi kabla hatujaendelea na yote. Bana, sijui naweza nikasimama kwa hapa ili tuweze kupata vizuri. Naona vitu vinaendelea kuwaka hapa.
E bwana, kama kawaida yetu hapa tunapiga mishemishe nini, ndo kama hivi tunawachomea chomea watu bwana, wanaonja onja.
Bwana Yesu asifiwe.
Basi mbali na hilo Sam Minyama Nyama, hebu endelea kuhudumia wateja huku tunaendelea Karibu dada, karibu nyama hapo eh. Karibu mishikaki.
Huwa naona aibu kwa sababu ya picha picha.
Bro. Sababu kaona kamera nini? Sasa Sam Minyama Nyama, tunataka tufahamu kwanza wewe mwenyeji wa wapi?
Mi bwana mwenyeji wa Mabibo.
Mabibo ya hapa pada.
Yeah, hapa hapa.
Kama tulivyokuambia hapo awali, kama John wa Michongo, leo nimekuletea bana mwamba mmoja anaitwa Sam Minyama Nyama. Bana, nataka tupige naye story kadhaa hivi kuhusu fursa yake na ubunifu wake wa kutengeneza kitoroli ambacho anatembea nacho, anauza mishikaki. Mishikaki iliyoenda shule. Bana Sam. Bana kaka, hebu nataka tuanze kwanza na ubunifu wako. Ilikuwaje ukaweza kubuni kitu kama hichi?
Naam bwana, ni ugumu wa maisha.
Ugumu wa maisha.
Ugumu wa maisha.
Sasa
Nimeendesha kitoroli kile kidogo cha mikono nani cha kukokota. Nikaona bwana naweza ngaja kupata ulemavu wa mgongo. Nikawaza, nikamwangalia jamaa wa ice cream anavyoendesha lile la kwake.
wa ice cream au wa barisa barisa Okay.
Ehe, pale pale nikatoa wazo. Naam.
Ehe.
Nikatoa wazo pale pale. Nikaona bwana hapa inawezekana nikafanya hivi, nikatengeneza kitu kama hichi, nikafunga jiko langu, nikafunga majiko yangu ya ndizi kama hili hapa ni jiko la ndizi na kaanga ndizi hapa. Si unaona?
Okay, hapa hapa ndizi.
Ehe, hapa ndizi zinakaangwa, hapa mishikaki inachomwa, maisha yanaendelea.
Ndio. Eh bana, hii ni ya kipekee kabisa. Mwamba aliona bana wale wanaopita videli wa ice cream akaona huu mchongo lazima na mimi niishi nao hivi. Sasa hii ulivyokuwa umetengeneza mwenyewe au ulienda kwa fundi?
Ah, hii ni kwa fundi ngoma mzee. Sio mimi mwenyewe. Mimi ni mchomaji wa nyama tu, lakini hawa wanashughulika watu wa machuma chuma kuchomelea chomelea nini? Ndio.
Welding ndio wakamaliza kazi.
Welding ya.
Ulitumia kiasi gani ku design hichi kidude chako?
Ni kama 800,000 tu.
800,000? Material na gharama ya fundi.
Hamna material nini? Yaani mimi nanunua vitu, fundi anatengeneza, na ila ya ufundi nini? Inatembea ila kama hiyo.
Halo, nilichukulia kitoto sana, kumbe ni kitu kikubwa.
Hapana, hapa nimeinvest mzee.
Okay, sasa Sam, hebu tuongee kidogo. Unajua wengi bwana, hebu kwanza hii bidhaa yako hii shilingi ngapi mishikaki yako na hiyo?
Hapa mimi huwa nauza mishikaki ya 200, 500, sema ya 500 ishaniishia. Nimebakia na 200 200 tu.
200, mbona ni bei rahisi? Hii nyama yako unaitoa wapi? Sio kama unalisha watu vitu eh?
Hapana, hapana. Hii nyama huwa nachukua Mabibo NIT pale. Na nimefanya hivi kutokana na mifuko ya watu. Kuna watu wana uwezo wa kuchukua mishikaki ya 200, kuna mwingine ana uwezo wa kuchukua mishikaki wa 500. Kwa nikaangalia niteke kote kote, mwenye 200 ale, mwenye 500 ale.
Wateja wako haswa ni watu gani hapa wanaopita njiani, wa aina gani?
Wote wanakula, wanaoendesha magari, wafanyakazi wa hapa hapa, wanafunzi, wanachuo, wote wote nawahudumia.
Na ndizi moja na kwa shilingi ngapi?
Ndio.
Wewe unaanza muda gani kuchoma hii mishikaki?
Hii kazi bwana naanza kuiandaa saa 9 za usiku.
Haya.
Ila muda rasmi kulingana na kuiandaa viungo vikolee, niingie sokoni nichukue ndizi, tufike hapa huwa tunaanza saa 4 asubuhi.
So watu uchome hivi leo.
Okay, tukipiga hesabu kwa haraka haraka, Sam, wewe hapa ni mtaji wako na kiasi gani? Tuachane na hii kutengeneza hiki kibaiskeli, mtaji wako unaweza kuwa una cost kiasi gani?
Ni hela ya kawaida tu. Hela ya kawaida.
Unachukua nyama kiasi gani?
Hiyo mingine ilikuwa haijaiva.
Kwa kweli kule machinjioni ukienda uende kwa upimi kwa kilo. Unaenda wanakukadiria nyama, wanaweza wakakwambia hii 50,000, hii 20,000, 30,000. Kulingana na wewe sasa wateja wako. Kama una wateja 200 lazima uchukue mzigo mkubwa. Kama una wateja 10 lazima pia uchukue mzigo unaoendana na wateja 10. Ndio hivyo.
Unahisi kilo moja inaweza katoa mishikaki ya 200 200 mingapi?
Sikuwahi kupima nyama kilo moja mimi. Kama nilivyokuambia huwa nachukua nyama ya makadirio kwa mafungu. Kwamba nikichukua nyama ya shilingi 20,000 naweza nikaikatakata labda ikanitolea 30,000 ama 35,000.
Ukitoa matumizi na kila kitu, unaweza nyumbani ile jioni sasa hesabu zako ushafunga, ukaondoka na shilingi ngapi kama faida?
Kachumbari una.
Chumbali hapa.
Kwenye faida hapo ina depend mzee. Singependa niiweke wazi sana. Tunajua sio kila kitu cha kuongea tu bwabwaje.
Okay, tuseme makadirio labda, tusende exactly. Ni mimi lengo nataka yule anayetazama naye ajifunze, aseme ah, basi kumbe pale na mimi ngoja nihamasike nifanye hivi, eh?
Labda nachoweza kusema labda ni kwamba faida ipo. Faida ipo. Na kama hivi nimeajiri vijana watatu wote na walipa vizuri, wengine wana familia nini, maisha yanaendelea. Sijapewa hela.
Sasa okay, ndugu mtazamaji, kama tunaendelea na interview na Sam Nyamanyama, leo anazidi kufunguka fursa yake, namna alivyoianzisha na mtaji kiasi gani ambacho ameinvest. Yuko busy sana na wateja, so lazima tuendelee kuwapa highlight za juu juu. Bana Sam, usiogope kukaribisha wateja wako, maana sisi tukakufukuzia wateja hapa. Kwanza hebu sisi wenyewe hebu tuandalie kwanza ya shilingi 3,000 hapa. Si itakuwa inapigwa hapa hapa na kameramani wangu pale, naye naona anatoa macho muda wote, mate anamtoka muda wote. Okay, sasa Sam, hebu tuendelee na story huku ukiwa unatuandalia mambo yetu. Umesema umeajiri vijana watatu. Hawa vijana ni wana baiskeli zingine pembeni au uko nao hapa?
Kama unavyomuona kijana wangu wa kwanza huyu hapa, wengine wawili wapo sehemu nyingine pia wanafanya kazi kama hii hivi hivi. Kwa hiyo tumebadilishana upepo, wao wakae huku sisi tukae huku.
Kwa hiyo hichi na kitoroli chako unatembea mpaka maeneo gani au ni hapa tu kisha kuwa umesimama ndo?
Hii ni hot beat, sio kitoroli.
Hot beat hatukujua mapema. Hot beat bicycle. Of course motorbike workshop. Okay, hot beat. Bana hatukujua jina la kitaalamu sasa. Hapo kidogo umeweka mambo sawa. Kwa mtu yote akitaka ki hot beat kama hichi inabidi amuone Sam Nyamanyama, ampe ujanja.
Unaweza ukasema kitoroli, ukaenda ukasema naomba kitoroli cha kuchomea nyama, wakakupa kimkokoteni kile cha kukusukuma, sasa inakuwa hujatimiza lengo.
Sasa kwanza watakipata, maana huu ni ubunifu wako mwenyewe, eh?
Hey, watu wa Tanzania unajua wanaangalia fursa, wakishaiona wanaenda wanaweza kwenda kwa fundi wakasema bwana, niliona kitu fulani sehemu fulani, naweza nikatengenezewa kitu kimekaa hivi hivi, wakatengenezewa.
Bwana Sam, tunashukuru sana bana, umefunguka mengi. Hebu tupige story kwanza na huyu msaidizi wako. Mambo vipi?
Shwari shwari.
Hebu tukufahamu kwa majina yako, maana ulikuwa busy hapa na mishikaki hapa.
Kwa majina mi naitwa Baraka.
Okay.
Tokea Dodoma.
Okay.
Ukipenda uniite Mtumbadi Mwanafiale.
Mtumbadi.
Mtumbadi.
Mtumbadi nakubali. So naona uko na brother yako.
Mi niko na blaza hapa tunapiga mishe nini.
Kiufupi biashara inaendaje?
Biashara kwa kweli ni nzuri. Ila ijapo unajua biashara lazima iwe na ugumu.
Okay.
Lakini naenda hivyo hivyo tu. Pambana. Maisha haya haya.
Brother anasema masuala ya malipo kwake fresh yani, eh?
Hamna shida.
Safi kabisa.
Hamna shida.
Sam Nyamanyama bana hana masiala, eh? Ameamua kuinvest na ameamua kulipa watu, hana masuala ya kunyonya nyonya. Ndo tayari hiyo, eh? Bana hiyo iweke hapo huku. Sema kameramani wangu inabidi wewe utulie. Mimi nitakuwa nachukua moja moja, kwa wewe tulie. Hii sasa ni ya 200 200. Bana, hebu kameramani wangu hebu kwanza sogea hapa behind the camera, hebu sogea hapo uone kwanza 200 200 yenyewe mingapi. Namna hiyo. Vitu kama hivi.
Vitu kama hivi. Uhu, umeona vitu hivyo? Bwana mtazamaji wangu, kama utafanikiwa kupita maeneo ya Ubungo mawasiliano hapa kwenye kituo cha daladala cha kinaitwa simu 2000, bwana usisahau kuangalia kitoroli hichi. Utaona tu kitoroli cha pekee kabisa, usifananishe na vile ambavyo vinauza ice cream. Hichi ni cha pekee kabisa, utaona kimeandikwa hapo. Sawa, na kimeandikwa hot bite. Hot bite. So ukiona hiki hot bite ujue lazima unajipatia mamishikaki kama hii, Vitu kama hivi, mishikaki ya ukweli.
Mishikaki ya ukweli, ya kweli na uhakika.
Mishikaki ya uhakika.
Uhakika. Naam, naam, naam.
Sasa Brother Sam, hebu ngoje kwanza nikuulize swali moja la kizushi. Kuna baadhi ya watu bwana huaga kidogo ni waoga kula vitu vya barabarani kama hivi.
Naam.
Tukiachana na restaurant za humu nini. Lengo sasa kwenye vyakula kama hivyo design ya nyama. Ni waoga kuhofia kwamba wanaweza kalishwa nyama ambazo sizo. Mnaweza kama Muislamu akalishwa nguruwe au mtu tu akalishwa mbwa. Hebu niambie utatuthibitishaje nyama zako kweli ni nyama?
Bwana, mimi nauza nyama. Siuzi nyama ya mnyama mwingine yoyote zaidi ya ng'ombe. Kweli wapo baadhi ambao wanafanya hivyo kwa lengo la kujipatia kipato, lakini wanatumia njia ambayo sio sahihi au sio rasmi. Lakini kwa Dar es Salaam hii, I say uangalifu ni mkubwa. Unaweza ukafanya hivyo na kitu kama hicho huwezi ukafanya mwenyewe. Unakuta mpo wawili, lazima muwe wawili. Kwa sababu unapomchukua mnyama mwingine tofauti, huwezi ukamtengeneza ukamchinja mwenyewe, ukamtengeneza mwenyewe, ukaingia barabarani bila kuwa na mwenzako. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuwa na siri juu ya hilo. Ila kwa upande wangu bwana, mimi mishikaki yangu ni original nyama ya ng'ombe. Sio ya kuku, sio ya bata, sio ya mbwa, sio ya sungura,
Nyama ya ng'ombe fresh.
sio kitinamoto, nyama ya ng'ombe. Naam.
Bana, umethibitishiwa we ambaye ni muoga wa kula vitu kama hivi unakosa vitu vingi sana. Mishikaki kama hii unahofia kama utakula utalishwa mbwa, utalishwa dogi. Lakini kumbe unajikuta unakosa. Watu wanauza vitu kweli, wanaenda buchani kama hivi, wanaenda machinjoni, wanachukua mzigo, unakuja unaandaliwa kitu kama hiki.
Na wanakosa udambu udambu, wanakuja wanadambua dambua, sio restaurant tu unakaa, sio hotelini nini, vitambi vinaoteana oteana ovyo ovyo. Njoo mnakula vitu original tumewatengenezea, Vitu vya asili tumetengeneza kwa kutumia tangawizi, tumeweka kitunguu saumu kidogo, chumvi kidogo, lakini ukila mashallah. Naam.
Sami nyama nyama, mambo mengi sana. Hebu njoo kwanza, shika. Shika moja hapo. Ndio mnarudi shule saizi? Mnasoma shule gani? Ala, njoo. Ladies first, afu unakaa nyuma. Hey, kweli? Shika mshikaki.